Leo kuna watu nataka niwaseme kidogo. Kuna watu wanataka tenda, waga wanakuja wanakuwa wanatenda labda ya PC, labda wanakuta 20, wengine 50, wengine 100. Anakucheki vizuri kabisa WhatsApp, anakwambia hizi PC unazo, anakutumia labda ile nanili list ya PC anazozitaka. Kweli wewe unamwambia hizi PC labda ninazo, anakwambia hebu nijue bei zake alafu niandikie invoice unitumie. Mfanya biashara wewe unaandika chapchapu nini, unampa bei nzuri, alafu unamtumia invoice, atokei tena, yani anapotea. Sasa hichi kitu nimekipitia sana zamani ya miaka 2023 24, lakini baadaye nikaja kuusoma mchezo. Ipo hivi, mtu yeyote ambaye anataka kufanya biashara na wewe ya oda nyingi, kwa experience yangu mpaka sasa, kama anataka kufanya kazi na wewe, elewa anataka kufanya kazi na wewe, atakufuata mahala ulipo. Yaani mfano mtu ana oda ya PC 100, alafu atume tu invoice kwamba niandikie invoice tufanye biashara. Mara nyingi inakuwaga, ndio maana kama utakuwa umefanya hicho kitu utakuwa umeona, yani unakuta katika hata 20 zilizotiki ni mbili. Wengi wao wanakuwa wanafanya vile kujua price range ambayo ya mtu aliyempata aweze kunegotiate naye, na wala sio kwamba anataka kukuungisha. Kwa hiyo inakuwa ni kama usumbufu. So mtu wa namna hiyo akikutafuta anataka order, cha kufanya mwambie fika ofisini. Mwambie yes, we can give you this product, lakini fika ofisini tufanye biashara. Kama yuko serious atakuja, na akija mtafanya kweli biashara. Na ndio kitu ambacho sisi tunakifanya sasa. Mtu akitafuta order, si anataka tutumiane WhatsApp, we don't do that. Unataka tufanye kazi, njoo ofisini unaona na mimi tukubaliane. Hiyo ndio inakuwa ndio sure work. So just an insight kwamba ukiona mtu anafanya fanya hivyo, mara nyingi wanakuwa wanataka kujua price. So don't get used to them. Kama anataka kufanya biashara na wewe, anatakiwa akufuate, mfanye kazi and udeliver kama ambavyo anahisi kwamba unaweza ukadeliver. Yeah. Hi. Umechukua?
Tabia nyingine ambayo inakufanya ufeli kwenye mahusiano, unashindwa kuwa na mpenzi au hudumu kwenye mapenzi, kila siku wewe ni migogoro, lakini pia hata tu mambo yako mengine kwenye maisha unajikuta yaendi na nini, ni ubinafsi. Ubinafsi tu. Yes, yani wewe hauna upendo na mpenzi wako, hata kama anapitia depression na wewe ndio sababu hauna muda wa kumconsole, uongee naye, umtulize na nini, haumuonei tu huruma, unaelewa eh? Haumpi upendo mpenzi wako na wala hujali. Hiyo ni tabia ya ubinafsi. Na ni tabia mbaya ambayo inakufanya mwisho wa siku utakosa watu sahihi kwenye maisha yako. Na unachokitoa siku zote ulimwengu unakuhesabia, yani unachokitoa ndicho utakachokipokea. Kwa hiyo unapokuwa negative, maana yake unapokuwa binafsi, hauna upendo, pia utapokea watu ambao hawana upendo kwenye maisha yako, unaelewa eh? Lakini yani mtu mbinafsi siku zote lazima utakuwa pia negative. Yani wewe siku zote utakuwa na negativity. Haupendi tu watu upendi tu kuona mtu labda amefurahi, upendi kuona mtu amefanikiwa na nini, una ubinafsi tu fulani. Umekaa sehemu, amepita mdada mzuri, amevaa vizuri, amependeza, unaanza kusema ah, huyu naye analinga, angalia hata hajapendeza, nguo yenyewe sijui imekaaje. Yani you're always negative. Hiyo ni tabia ambayo ni mbaya sana, na ukiwa na negative hivyo wewe kila kitu kwako ni negative, una negativity, maana yake obviously utavutia uta attract negative energy, na mwisho wa siku na wewe utajikuta unapitia tu maisha ambayo ya msoto. Kwa mfano masuala ya mahusiano pia yatakusumbua kwa sababu you're always negative, unaelewa, dunia inakuhesabia. So hebu improve kwenye hiyo tabia ya ubinafsi, sio tabia nzuri. Hata hii video umeiona, umeipenda, umejifunza kitu, lakini una view kimya kimya, unapita, hata tu kulike unashindwa, na huwezi kucomment au hata kufollow hii account. Siku nyingine utakumbuka kuna Dr. Fred kuna kitu alisema kizuri, unaanza kusearch, kumbe ungesave hii post au ungekuwa umefollow, ulikuwa tu unaingia una click unaangalia nilichokisema. Kwa hiyo improve kwenye tabia ya ubinafsi, sio tabia nzuri na haiwezi kukufikisha popote. Ciao.